Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Leo ni Julai 15 mwaka 2024. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Wizara ya Ulinzi ya China imeripoti Julai 14 ya kuwa Urusi pamoja na nchi ya China zimeanza mazoezi ya pamoja ya majini katika eneo la kijeshi la China huko Zhanjiang nchini China. Wizara ya Ulinzi ya China imeripoti Julai 14 ya kuwa nchi ya Urusi na nchi ya China tayari zimeanza mazoezi ya pamoja ya majini katika eneo la kijeshi huko nchini China katika eneo la Zhanjiang. Kushikilia mazoezi hayo ya pamoja ya kijeshi baharini kunaweza kuimarisha ushirikiano na viwango vya kitaalamu vya manowari mbili na kuchangia katika kutunza usalama wa majini na kikanda, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi ya China, na imeripoti hivyo ikimnukuu afisa wa jeshi la majini la Urusi anayeongoza mazoezi hayo kutoka upande wa nchi ya Urusi. Habari hizo zinakuja siku kadhaa baada ya katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg tarehe 11 Julai kusema ya kuwa wanachama wa muungano huo wanakubaliana ya kuwa China ni yenye uamuzi thabiti ya uvamizi wa Urusi kwa kiwango kamili nchini Ukraine. Tamko la pamoja la wanachama wa NATO pia limetaja kuwa nchi ya China ni tishio kwa maslahi na usalama wa muungano huo, ambao Jens Stoltenberg alisema ni mara ya kwanza kwamba wanachama wote wa NATO wanaeleza hayo kwa uwazi katika hati inayokubalika. Nchi ya China hata hivyo ilikataa mara moja dhana ya kwamba inaunga mkono vita kamili vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kudhani mashtaka ya NATO kuwa ni ya uchochezi zaidi. Katika sherehe za ufunguzi wa kuchimba visima hivyo tarehe 14 mwezi Julai, afisa mmoja wa jeshi la majini nchini China alisema kuwa utaratibu wa mazoezi ya pamoja majini na mafunzo kati ya manowari hizo mbili pamoja na uwezo wao wa kufanya operesheni za pamoja za kijeshi baharini umeendelea kuimarika, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo mnamo siku ya Julai 14, 2024. Kufuatia sherehe hiyo, vikosi vya jeshi la majini vilitekeleza uigaji wa kijeshi kwa ramani na mazoezi ya uratibu wa mbinu, ambapo pia zoezi hilo limegawanyika katika hatua tatu, ikiwa ni pamoja na mkusanyiko wa vikosi, kupanga katika bandari na mazoezi ya baharini. Mapema kabisa mnamo Julai 8, Wizara ya Ulinzi ya Belarusi iliripoti kuwa wanajeshi wa China na Belarusia walikuwa wakifanya mazoezi ya pamoja ya kupambana na ugaidi katika mafunzo ya Best Stick karibu na mpaka wa Ukraini pamoja na nchi ya Polandi, ambapo pia nchi ya China imejiweka kama chama kisichounga mkono upande wowote katika vita kamili vya Urusi, lakini imezidisha uhusiano wa kiuchumi na Moscow na kuwa chanzo cha juu cha bidhaa za matumizi ya mara mbili ambazo zinalisha sekta ya ulinzi ya nchi ya Urusi. Uongozi wa China hapo awali ulikanusha kuunga mkono upande wowote wa vita na kudai ya kwamba uhusiano wake na Urusi hauendi zaidi ya mipaka ya uhusiano wa kawaida, huku ukiwa chini ya kufunga ushirikiano wake wa karibu na nchi ya Urusi. Hii ni moja ya taarifa ambayo pia imedhihirisha wazi kabisa ya kuwa China na Urusi ziko bega kwa bega katika nyanja baadhi za kihusiano, hasa kijeshi, kama namna ambavyo pia umesikia kuhusu taarifa hii ya kuanza kwa mazoezi rasmi, ambapo pia siku ya jana Wizara ya Ulinzi ya China ilithibitisha wazi ya kwamba tayari zimeanza mazoezi ya pamoja majini katika eneo la Zhanjiang huko nchini China, na imedhihirisha wazi ya kuwa sasa huenda ni rasmi China na nchi ya Urusi zina ukaribu zaidi katika nyanja ama katika sekta ya kijeshi baina mwa nchi hiyo pia ya Urusi ambayo mpaka sasa ipo vitani tangu Februari mwaka 2022 dhidi ya nchi ya Ukraine. Hivyo pia ripoti zote ambazo zitazidi kujili baina ya mataifa hayo mawili ama undani kabisa wa uhusiano wa nchi hizo mbili, basi JMTV itakuwa na kufahamisha kila siku kufahamu ni kitu gani ambacho pia kinazidi kujiri baina ya mataifa hayo mawili, huku pia Urusi ikiendelea na vita vyake Dhidi ya nchi ya Ukraine. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa nyingine ambayo JMTV itakuwa inakufahamisha.